Dhidi ya Kongo.
Mi bado nasema jambo hili hili kwamba ndugu zangu wa Tanzania, matokeo ya leo hayakutufurahisha wote, yametuuma. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Watu wengi wana msemo, wanasema tunaoumia ni sisi mashabiki, lakini nataka niwaambie ni wachezaji wanaumia zaidi ya mashabiki. Wachezaji wanaumia sana. Sasa mimi naomba matokeo yasitugawanye wala yasiturudishe nyuma, tuendelee kuwa pamoja. Timu leo imepoteza, kuna siku nyingine timu itafanya vizuri. Hii timu ilishinda Zambia, hii timu imeshinda Guinea, hii timu imeshinda Ethiopia, si ndio hivyo? Timu hii inaweza ikashinda mechi zilizobaki na inawezekana zitafanyikia nyumbani. Njooni tuje tuishangilie, tusivunjike moyo. Kila mmoja atoe mchango wake. Mheshimiwa Rais amefanya jukumu lake, amesafirisha timu, amenunua tiketi, watu waingie uwanjani bure. Mashabiki tuje tujae uwanjani, ndio jukumu letu, tuje tujae uwanjani tushangilie timu, tusivunjike moyo na matokeo. Timu zimeanza kufungwa hata kabla wote sisi hatujazaliwa, lakini watu huwa hawaachi michezo ama hawachukii timu kwa sababu imefungwa, kwa sababu unapokuwa na timu unajua kuna siku tutashinda, kuna siku tutapoteza. Hayo yote ni matokeo. This is football, ndivyo ilivyo. Kuna siku na leo lazima tukubali wenzetu leo walikuwa bora kuliko sisi, ndio maana wamepata matokeo. Sasa kwa sababu benchi la ufundi wapo na wameona, mimi naamini watakwenda kukaa, watajipanga. Na sisi upande wa serikali tutakachoambiwa, Mheshimiwa Rais kama ambavyo mnajua, walimuomba ndege kawapa, wakasema tunataka watu wengi wajae uwanjani, akanunua tiketi 20,000. Wakasema wachezaji wanatakiwa wawe na moyo, juhudi na maarifa uwanjani, kaweka goli la mama. Wameshindwa wenyewe kuzichukua. Kongo hatukuzipata, leo hapa hatukuzipata, lakini sio wakati wa kulaumiana, ni wakati wa kukaa pamoja. Sasa tuseme tumepoteza mechi hizi mbili mfululizo, sasa tunakwenda kufanya nini kwenye mechi zinazofuata? Kwa hiyo Watanzania, mimi nawaombeni sana, msivunjike moyo, msiwachukie wachezaji, msimchukie mtu yeyote. Tumepoteza mechi hii, hairudi, imeshaenda. Sasa tujipange kwenye mechi zinazofuata. Kila mmoja ameona na kila mmoja ameumia, tutakwenda kujirekebisha, tutakaa vizuri.
Tuna michezo miwili, Ethiopia na Guinea ndio imesalia. Mchezo mmoja tunacheza hapa nyumbani. Kichwani mwako mipango gani ambayo unaiwaza kama mwakilishi wa Wizara ya Michezo hapa kuelekea michezo hii?
Sisi Mheshimiwa Rais ameshatupa maelekezo, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwamba chochote ambacho timu ya taifa itahitaji wapeni. Kwa sisi kwa upande wetu, chochote ambacho timu ya taifa itahitaji tutawapa, kwa sababu tumeshafanya hivyo. Na Mheshimiwa Rais hata pale sisi wizara tunapolegalega anaingia yeye anafanya. Na ndio maana umeona sisi wizara hatuna ndege sisi ya kutoa hapa tukapeleka wachezaji Kinshasa.
Ametoa mheshimiwa.
Lakini Mheshimiwa Rais ametoa, na sio mara ya kwanza, kashatoa mara nyingi, katoa mpaka kwenye vilabu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yeye yuko tayari, upande wa serikali hakuna shida, tuko tayari. TFF bahati nzuri tunafanya nao kazi vizuri sana, na wao watakwenda kukaa bila shaka baada ya hapa watakwenda kukaa na benchi lao la fundi, wataliangalia hili jambo vizuri, tutarekebisha kama kuna mahali pana dosari. Lakini mimi nataka kurudia, ndugu zangu wa Tanzania, tusivunjike moyo na matokeo. Tuna mechi mbili mkononi, tuna timu nzuri, mimi naamini tunaweza kupata matokeo. Hawa wa Kongo tusije tukawachukulia poa. Sasa mimi nawapeni kazi nyinyi waandishi wa habari, nendeni mkafanye uchambuzi wa mchezaji mmoja mmoja katika hawa waliokuja, ndio mjue tulikuwa tunapambana na timu ya namna gani. Kwa hiyo sio wabaya kiasi hicho, timu tunayo, tunahitaji tu kufanyia kazi mambo madogo madogo ambayo yamesababisha tumekosa matokeo Kinshasa, tumekosa matokeo nyumbani.
Mheshimiwa, watu wengi wanazungumza tofauti kutokana na matokeo ambayo yamepatikana leo.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba performance ya Kongo pia imechangiwa na uwekezaji wa timu ya taifa, wachezaji wengi kucheza nje ya taifa lao. Labda inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo inafanya labda kwa Tanzania kushindwa kusonga mbele katika michuano mbalimbali, hususan kama michuano ya kimataifa, kutokana na aina ya wachezaji.
Mbinu za kujenga timu ya taifa ziko nyingi. Hiyo ya wachezaji kuwa wanacheza nje nayo ni mojawapo. Siwezi nikasema kwamba sio sababu. Ukiwa na wachezaji ambao wanacheza nje, manake wao wana exposure kubwa, wana uzoefu, wanapata mafunzo mazuri bora. Ndio maana wachezaji wetu wote wanakuwa na ndoto za kwenda kucheza nje. Lakini hata sisi tunao na tumeanza na baadhi tunawaita kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ni safari tumeianza na nyinyi wote mtakuwa mashahidi. Safari hii hatujaianza zamani, tumeanza mwaka jana tu kuwa tunawaleta mpaka vijana wetu ambao tayari walishakuwa raia wa nchi zingine, tunawapa passport za Tanzania, wanakuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tumeanza mwaka jana Kuchukua wachezaji wetu wanaotoka nje alafu leo tukawa na timu bora sawa na watu ambao wameanza mpango huu miaka 30 iliyopita. Hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo tutakwenda tunajenga timu pole pole, pole pole. Na kadiri tunavyokwenda tutafika mahali ambapo tutakuwa tuna wachezaji bora. Leo hii Tanzania ina wachezaji wenye asili ya Tanzania wanacheza karibu ligi zote kubwa unazozijua duniani. Kwa ni program tunaenda nayo pole pole. Walioko Bayern Munich tutawaleta, walioko sijui Dallas FC tutawaleta, walioko sijui wapi popote, pole pole tutakwenda pole pole, mwisho tutakuwa na timu nzuri. Lakini kwa leo narudia kusema matokeo hayakuwa mazuri, tusikate tamaa, tuje kwenye mechi mbili zilizobaki, tuje tufanye vizuri, tunayo bado nafasi ya kufuzu AFCON mwakani Morocco.
Shukrani.
Asante sana.
Haya, mimi Mkongo she.
Kongo wapi?
Wa Bukavu.
Bukavu.
Eh.
Na hapa upo Tanzania kwa muda gani?
Mimi na miezi 8.
Miezi 8.
Eh.
Ah, ya Kongo direct Bukavu.
Eh. Eh.
Bukavu kuna nini huko Bukavu ambacho watu wengi hawajui?
Ah, Bukavu sema kuna vurugu vurugu tu, vita nini, ila pametulia siku hizi.
Kama hiyo tafute maisha huku.
Ah, sio hivyo.
Ehe.
Mimi kwanza kilichonileta cha muhimu ni mechi.
Mechi.
Eh.
Ah, kwa hiyo umetoka direct kuja kuangalia mechi?
Eh, kuja kuangalia mechi.
Ah.
Eh.
Nini ambacho umekiona mchezo wa leo?
Mchezo wa leo hata ndugu zetu wa Tanzania pia nao wamejitahidi, kama ulifuatilia sana kipindi cha kwanza. Wa Tanzania kabisa wamejitahidi. Ila na sisi kipindi cha pili tumerekebisha.
Sehemu gani mmewazidi?
Eh?
Sehemu gani mliwazidi?
Tuliwazidi. Bo, sehemu tuliwazidi ni kipindi cha pili tu. Ndo kidogo tulizidisha mpira. Ila kipindi cha kwanza Tanzania kabisa ilikuwa inatuzidi kipindi cha kwanza ndio.
Ilikuwa mzuri sana.
Ya, kipindi cha kwanza Taifa Stars ilicheza vizuri sana.
Kwa vipi? Tanzania unarudi Bukavu au bado upo sana hapa?
Ndio. Nasikilizia siku 3 narudi.
Siku 3 bwana, mbona nyingi sana siku 3. Unarudi?
Nile bata kwanza hapa hapa.
Ula bata tena? Sasa kama unafungwa wewe na katina ule bata hapa hapa.
Nakula bata hapa hapa.
Kwa nini kifanyike kwenye timu ya taifa ya Tanzania, unafikiri sehemu gani waboreshe?
Sehemu ya kuboresha, hakuna sehemu ya kuboresha. Kikosi kiko vizuri sana. Ukiangalia sana ndugu yetu Kibu Denis kacheza vizuri sana. Kacheza vizuri sana huyo ndugu.
Tanzania shabiki wa timu gani Tanzania?
Mimi na shabiki ya Simba mnyama.
Ah, nilijua ndio mtaja Kibu Denis.
Asante sana blaza.
Kwema lakini.
Safi sana blaza.
Nini unachoweza kuwaambia watu wa Bukavu huko Kongo?
Sema tuko wengi sana hapa ndugu, tuko nao wengi.
Mwingine wa Bukavu hapo tumuone.
Sijui hata yuko wapi, sema ndio wanatafuta wachezaji kula, tuko wengi, tuko zaidi ya 10.
Kumbe mko wengi.
Tuko wengi sana, wako hapa hapa tu.
Bukavu iko mashariki, magharibi au kaskazini, kusini mwa Kongo?
Iko East.
upande gani? East.
East.
Mashariki mwa Kongo. Sawa, shukrani.
Asante sana blaza.
Na nini?
Ina mpira kabisa. Mpira ni Kongo.
Upi unaozungumzia wewe?
Nazungumzia mpira wa mataifa kabisa. Hapa naona matimu mbili kubwa ya mataifa hapa. Ndio hiyo nazungumzia hapa mwana.
Nini ambacho Kongo imewazidi Tanzania mchezo wa leo?
Kuhusu mchezaji mzuri, kwa sababu kocha wa Kongo anabadilisha mchezo kila saa. Kama ukiona vile tulianza na hivi tunamaliza, sio mchezo moja moja tu. Na tunaona kwamba Kongo ina namna nyingi ya kucheza, inabadilisha mchezo kwa sababu ya kuchanganya tu wachezaji wenziwe. Ndio hiyo tunaona huko.
Bwana, leo katika mchezo wa leo nani nafikiri ameperform vizuri kwa upande wa Kongo?
Kwa upande wa Kongo naona kwanza Theo Bongonda anacheza vizuri sana. Naona Meschack Elia, wakati wanamuingiza Meschack Elia anabadilisha mchezo. Na Chancel Mbemba ule ndio sisi tunamuona kama Mungu mtoto wetu huyo. Anafunga vizuri kabisa. Na Silas anacheza vizuri sana, inatupa nguvu, inatupa uwezo. Ndio maana wachezaji wetu wa Kongomani wanatupa hamu ya kwenda hata kucheza ma competition kubwa ya dunia. Tutaenda tutacheza nao kabisa.
Unaona Tanzania kifuzu kwenye kundi hili?
Kwa Tanzania kabisa wanacheza kwa sababu